Ya Bwana kuna faida. Amen. Msalimie jirani yako kwa niaba yangu tu, mwambie kwamba mtumishi anakusalimu. Jina la Bwana libarikiwe. Na neno fupi tu asubuhi ya leo, jinsi gani tunaweza tukapambana na nguvu za giza na uchawi. Bwana asifiwe sana. How to fight and protect yourself from witchcraft. Hivyo ni vitu ambavyo vya kwanza. Ili swala uchawi limekuwa na tafsiri nyingi sana, kiasi ya kwamba mpaka zile tafsiri zake zimekuwa zikiharibika. Lakini namshukuru Mungu kwa maana alifafanua uchawi ni nini, uganga ni nini, ushirikina ni nini. Na hii tunapata kwenye Kumbukumbu la Taurati ile sura ya 18 mstari wa 10 mpaka wa 14. Pale tunaona jinsi ambavyo Mungu alivyokuwa amejaribu kufafanua. Kwa sababu leo hii mtu tu fulani akimuudhi tu basi anamuita mchawi. Au fulani akimwambia bana wewe utafanikiwa na uchawi wako ushindwe. Yaani ile maana halisi ya uchawi tumeshindwa kuielewa. Na shetani huwa anafurahia sana anapoliona kanisa lake linashindwa kuelewa maana halisi au ya tukio ambalo linalokabili. Katika Kumbukumbu la Taurati ile sura ya 18 mstari wa 10 mpaka wa 14.
Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10 mpaka wa 14. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mshihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako amewafukuza mbele yako. Uwe mkamilifu kwa Bwana Mungu wako. Maana mataifa haya utakaowamiliki huwasikiliza wanaoshika nyakati mbaya na kutazama bao, bali wewe Bwana Mungu wako hakukupa ruhusa kutenda hayo.
Bwana asifiwe sana. Na kwa nini Mungu asema tu msio wachawi? Lakini amejaribu kutoa ufafanuzi. Amejaribu kutoa ufafanuzi. Mwingine anaweza akatembea akakuta mtu tu pengine amefunga vitambaa vyekundu namna hii na unyoya akaweka pa, hey, nimekutana na uchawi live live live. Sema amina. Lakini tunaona jinsi ambavyo Mungu alivyojaribu kufafanua. Asionekane kwako mtu amtie mwanae au binti yake kati ya moto. Yaani asionekane mtu yoyote atakayemchukua mtoto wake kwenda kwenye matambiko. Hebu sema matambiko. Iko kitu kingine. Alafu anasema asionekane mtu ambaye ampitie mwanae binti yake kati ya moto. Alafu vile vile anaendelea kusema asionekane mtu mchawi, mtu apandishaye pepo, mtu asamee nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, umesikia, wala msihiri. Msihiri ni mchawi mwanamke, wala mtu awaombaye nini wafu. Kuna migawanyo, wala mganga. Amen. Kuna kipindi nilikuwa nimewaambia kwamba mfano kuna tofauti kati ya mchawi, mganga na mshirikina. Mshirikina ni nani? Mshirikina ni mtu ambaye sio mganga kienyeji na wala si mchawi, lakini akiugua tu anakwenda kupiga ramli, anakwenda kutafuta dawa kienyeji, na hao ndio wamejaa Arusha nzima, wako wengi sana, na ndio hao wanaosababisha hata waganga. Yaani elimu ya uchawi hana. Na ndio maana unakuta kwamba hata Wakristo wengi sana wanapokwenda pengine kwenye makongamano wanakutana na mhubiri, alafu anazungumza kuna roho mbaya sana ya uchawi hivi na hivi, na mhubiri mwenyewe anayezungumza hajui anachokisema ni kitu nini, ni kitu gani. Sasa anawatia watu hofu, kwa sababu na wale watu kwa sababu wanaamini kila kinachozungumzwa ndicho kiko kwa uhalali. Sasa kunakuwa na hofu kubwa. Sasa unakuta kwamba huyu anayehubiri naye hana weledi na yule anayesikiliza naye ni mamuma, basi inakuwa ni vurugu nini? Ni vurugu mechi. Ndio maana hili neno la Mungu linatakiwa kuwa na mafundisho. Hata vile unavyoona mapadri, wachungaji na nini, mpaka kufika kwenye level hiyo padri, mpaka kufikia upadri, kupewa padri, utakuta amesoma karibu miaka 7.
Ni sio kitu ambacho unafungua Biblia hivi alafu ukishtuka namna hii unasema ndio ilivyo, alafu unajibatiza hapo nabii, utakuja kuingiza mahala pabaya. Na hiyo ndio iliyosababisha wakati mwingine watu wameshindwa kuelewa. Wanasema wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, ndio hayo yanayofungwa fungwa huko na maandishi ya Kiarabu yanawekwa, wala mtu apandishaye pepo. Kwa wale ambao wamekaa na wazee au watu mijini mijini, unakuta mtu anajaribu kuweka ubani alafu anapandisha kiti yangu kiti yangu, alafu anasema mimi hivi na hivi na nini, ndio kupunga nini mapepo. Wala mtu apandishaye pepo. Sasa mchawi ni mtu ambaye ni mharibifu, kazi yake ni kuroga na kuharibu, hajui kutibu. Mganga wa kienyeji naye ana mapepo hayo hayo, lakini yeye kazi ya mganga wa kienyeji ni kutibu, anajifanya kama ni nesi hivi, malaika mwema, lakini wote, huyu analoga, huyu anatibu. Umenielewa bana? Wote mnakuwa kwenye mtumbwi mmoja kuelekea hapo. Na katika huu uchawi unakuwa umepishana pishana. Kwa nini ametoa kwa uelezo mkubwa? Unaweza ukakuta kwamba kama hii mambo ya kupunga mapepo, apandishaye mapepo na nini, inatumika sana kwenye mikoa ya pwani, kupandisha maruhani, kupandisha majini, kuyafukizia uvumba na nini na kusema vitu kadhalika. Na mengine huwa yanapandaga sana, kama msiba ukiwa ni mkali sana, basi mtu unakuta analia mpaka ule mzuka unafanya nini, unapanda mahali pale. Alafu sasa kuna ile sasa unakuta kwamba na ile kuomba wafu, hii mambo ya mizimu mizimu iko sana katika maeneo haya ya kaskazini na kadhalika. Lakini siku hizi kwa sababu dunia imekuwa ndogo, unaweza ukakuta Mchaga anaweza kaa yeye ni mtu ambaye anatumia mizimu na masale, lakini kwa sababu ya kutembea akaenda mikoa ya pwani akachukua jini, alafu wakati huo huo akavaa ilizi akachanjwa chali. Sasa nakuwa yeye ni full suit, sema amina. Amebeba kitu kizima kwa sababu ya yale matembezi. Tunakwenda pamoja hapo. Na kuna wengine sasa wamefika kipindi wameafuga kwenye nyumba mpaka wamekimbia nyumba nini, nyumba zao. Lakini cha msingi ni nini? Mungu anasema watu kama hao amewafukuza. Yaani Mungu apendezwi kabisa na haya. Ndio maana hata wewe unapomwambia fulani ni mchawi, lazima umtegue katika kitengo kipi kenye hicho. Kwa sababu mimi naweza nikawa nimekasirika binafsi tu nikamwita huyu ni nani? Ni mchawi. Hasira zangu mimi zinakuwa zitendi haki. Ndio maana ukienda hata kwenye vijiji vingine huko vijijini, ukimwita mtu mchawi, kesi ni kubwa nini? Ni kubwa sana. Yaani ni kubwa mno. Lakini walokole midomo yetu huwa haina nini? Yaani wakati mwingine tunaongea vitu ambavyo kwa kweli hata Mungu vinamkatisha nini? Kinamkatisha tamaa. Lazima uangalie ulimi wako jinsi unavyo nini ongea, kwa sababu utakula matunda ya kinywa nini? Ya kinywa chako. Sasa tunawezaje kulindwa na vitu kama hivi vyote? Hivi vitu vyote tunawezaje kulindwa navyo? Sasa pale ndipo tunakwenda kumuona huyu kijana nani? Daniel. Daniel, ukisoma ile Daniel sura ya kwanza ile mstari wa 17 pale, nataka uangalie kitu kidogo. Leo nataka kuambia jinsi gani unaweza ukajikinga na hayo mambo. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Daniel naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Mstari wa 20 anasema, na katika kila jambo la hekima na ufahamu alilouliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Kuna neema ambayo Mungu anaiweka kwa watoto wake mara 10 zaidi. Hebu sema mara 10 zaidi. Ni nini ambacho kimemfanya huyu Daniel hawezi kuwa na nguvu mara 10 zaidi? Wakati sisi hapa tunachohangaika ni kila wakati kwa jina Yesu Kristo, damu ya Yesu nifunike, damu ya Yesu ifanye hivi, damu ya Yesu ifanye hivi, lakini bado unakuta mguu wangu ameushika, nakwambia uwezi, uwezi. Yaani tunaishi kwenye ile mambo ya kuhangaika. Mwingine anakuambia bana, nilikuwa na mapambano makali sana, naona kiuno changu chote leo kimebanwa kabisa, lakini hata hivyo atalegea. Umenielewa? Lakini huyu Daniel alikuwa na uwezo mara 10 ya waganga na wachawi wote. Turudi mstari wa 17. Katika huu mstari wa 17 kuna siri imejificha.
Anasema basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa. La kwanza walikuwa na maarifa, yani knowledge, alafu vile vile la pili wakawa na ujuzi, yani skill. Sema amina. Unafahamu ukiwa mtu wa Mungu sio na kama mma, lazima uwe na ujuzi na utuweze ujuzi wako ni nini. Alafu la tatu walikuwa na elimu, na la nne wakawa na hekima. Sasa sisi huwa tumejaliwa sana kuwa na hekima, sema amina. Lakini kinachotusumbua kanisa la leo, hatuna maarifa, hatuna ujuzi na hatuna elimu. Kwenye elimu tusizungumze sana hapo, kwa sababu mimi naweza nikawa nimemaliza darasa la 4, nimemaliza darasa la 7, nimemaliza form 2, lakini hiyo inaweza ikanitosha kwa kiwango changu mimi, lakini ile mimi kutokuwa na elimu ya shule ile si tija, kwa sababu ninayo maarifa pamoja na ujuzi. Sasa tatizo la watu wa Mungu leo ni kwamba maarifa hatuna, ujuzi hatuna, elimu hatuna, lakini hekima tunayo. Ndio maana tunajitahidi sana kwenda vizuri na kuwa wapole na nini. Tunaongoza sana katika kuwa na hekima, na Daniel naye alikuwa na ufahamu na maono, yaani kwenye maono na ndoto tumeshika hekima, maono na ndoto, na hii inasababisha tunatembea kwenye hali ya umaskini uliokithiri, kwa sababu kuwa kwako na maono na ndoto hakuwezi kukupa pesa. Pamoja na maono aliyokuwa nayo nani? Daniel, pamoja na ndoto alizokuwa nazo, lakini alikuwa na ufahamu. Kinachokusumbua sasa, wewe umebaki na maono tu, ninaona gari kubwa, ninaona kila kikutu, naona kuna muujiza wako mbele. Utafikaje? Lazima elimu, ujuzi, lazima viwepo vile vitu. Hata matokeo tunayo maono, tunayo ndoto, na ndoto tunazo nyingi kweli. Hapo sasa hivi ukifunguliwa ndoto za watu utachoka. Yuko kwenye hali ngumu, lakini anaambia usiwe na wasiwasi, nimeona maono, kuna hela inakuja, mtu mrefu kutoka kaskazini. Nani kutoka kaskazini? Mkibosho gani atakupa hela sasa hivi hapo? Ninaona kuna hela fulani kutoka kwa magharibi, Mungu ameshamkunja Magufuli, ataziachia. Una uhakika kweli? Unafahamu ndoto nyingine huja baada ya mawazo nini mengi. Ndio maana asiyekuwa na hela siku zote anaota ndoto za kuokota nini hela, mara briefcase. Mwenye shida ya ndoa siku zote anaota mambo ya shela na kila kitu. Ndivyo zinavyokwenda kwa msimu, kwa sababu ndoto zinakuja baada ya mawazo nini, mawazo mengi. Na shetani vile vile anacheza sana kupitia nini, ndoto. Mimi nikuulize swali, umeshawahi kusikia kwamba mtoto mdogo ambaye hajavunja ungo, hajabalee, ameota ndoto ya mapenzi? Anashuhudia, oh, jana nakwambia nilikuwa na ndoto kali sana. Wote wanaota ndoto za mapenzi ni waliovunja ungo na kubalee, kwa sababu shetani anacheza na akili yako. Shetani hata siku moja hawezi kumfuata eti mtoto mdogo namna hii amuingilie huyu, hawezi. Hata wasiliana vipi, anataka mtu ambaye atakayemweleza jambo la kufanya. Afanyagi kitu out of nothing. Na hata alipomwona Yesu akwenda kichwa kichwa, alimwambia tengeneza mikate, kwa sababu alimwona Yesu ana njaa. Na yeye anakuletea mandoto ya ajabu ajabu kutokana na jinsi ambavyo unavyofikiri. Ndio maana nimekueleza kiutu uzima. Umeshawahi kusikia mtoto ambaye hajavunja ungo au hajabalea ameota ndoto za ajabu ajabu? Ni wewe unapokuwa umekaa, alafu kumbukumbu zinapokuja, alafu unapowaza, alafu unajisikia mpweke, unasikia nini, alafu shetani anacheza na subconscious, analeta picha kamili, unamuona Charlie yule, sema amina. Alafu unazidi kupatwa na depression. Ndio maana lazima tujue fikra za adui. Tatizo la kanisa leo ni kwamba limezoea tu kukemea, lakini halitaki mafundisho. Mungu amekuumba wewe kwa mfano na sura yake, na ameweka mikakati ya wewe kufanikiwa katika maeneo yako nini yote. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba hujasoma kwenye Biblia, mazungumzo mabaya huharibu tabia nini njema. Unapokuwa kwenye wrong company, na wewe utaishia hivyo hivyo. Ukaa na watu wa kuhuzunika huzunika, na wewe utakuwa ni hivyo hivyo. Ukaa na watu wakatakata tamaa, ndivyo inavyojipanga. Shetani hafanyi kazi out of nothing. Mawazo yote yanakuja hapa. Kwa hiyo tunapokuja maarifa lazima tuwe nayo ili tufanikiwe. Tunahitaji kuwa na ujuzi.
Sasa nakuuliza kijana, una ujuzi wa nini? Unasema oh, mimi ni bingwa kunena kwa lugha. Hapana, lazima uwe fundi seremala. Lazima uwe na kitu cha aina fulani. Hivi mnasoma haya maandiko au hamyaoni? Yaani Daniel Mungu aliwapa maarifa, akawapa ujuzi, alafu akawapa na elimu. Alafu leo unakuta mlokole hataki kusoma, hataki kufanya kitu chochote. Yeye amebaki kwenye hekima kwa sababu anaambia tu uwe mtulivu, ujibu kwa upole nini, utulie na nini. Alafu kwenye ndoto ndio mwenyewe, ndio mwenyewe. Na ndoto zenyewe sasa unaota kila leo. Nimeona. Hata unakuta umeota ndoto 100, alafu hata moja haijatimia. Kwa maana kutimia kwa ndoto zako lazima kuende sambamba na maarifa, ujuzi na elimu. Sasa matokeo yake sasa ni rahisi kusema kwamba nyota yangu imeibiwa, nina nuksi. Wewe umeibiwa, una ujuzi gani? Ni maarifa yepi, yani understanding gani ulio nayo? Hiki ndio kitu Bwana akaniambia, Dunstan, ninataka uwaeleze watoto wangu. Wameshawekewa mikono, wameshapakwa mafuta sana, lakini sasa ifike kipindi cha kuelewa nguvu inayofanya kazi. Uwezi wewe ukapenya katika jambo lolote. Una miaka 24 na bado unataka kuichezea. Huna maarifa, huna ujuzi, huna elimu, unataka kuishi maisha marefu. Unataka kuwa jambazi wewe? Unataka kuwa jambazi? Si ndio maana wakati mwingine Mungu anasema kuishi ni Kristo na kufa ni nini? Ni kufa ni faida. Na hii ni kwa sababu watu wengi hawaelewi. Na ndio maana nabii lazima uelewe. Ukifanya mchezo, usipokuwa na understanding, yaani usipokuwa na maarifa, usipokuwa na ujuzi na elimu, mimi nakwambia hata hapa penye hekima napo patakuwa ni pagumu. Na hii ndio imesababisha watu wa Mungu wameshindwa kuinuka kiuchumi, kwa maana Mungu ametoa vyanzo vyote. Natoke, oh, nimezaliwa kwenye familia mbaya, kuna nuksi na mkosi na nini. Oh, kwenye mto Nduruma kuna majini yalitegwa pale. Yaani huo mto Nduruma, hayo majini yawasumbua walokole tu. Hao Wameru wanapita tu. Hao Wahindi wanapita tu. Ndio sababu mpokee mafundisho yasiyokuwa na kina. Oh, hapa kwenye mnara Mwenge walizikaga maiti hapo, walikwenda hivi na hivi. Nasema hivi, anayekufundisha kwanza ujue naye mwalimu wake ni nani. Kwa sababu inawezekana pengine mafundisho anayotoa ni vile vinyago alivyotoka navyo kwao. Kwa maana hata Rebeka naye pamoja kwamba alikuja kumcha Mungu, lakini alitoroka na kinyago. Kwani mimi naweza nikatoroka na kinyago cha Kingoni, huyu cha Kimeru na nani, vyote vikaingia. Na ndio maana uongo na uzushi ulazima uwepo kwenye kundi.